Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kadhalika baada ya kumswalia kipenzi chetu ambaye ni bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni jambo la kushukuru kwamba Mwenyezi Mungu ametuwafikia leo tumekutana tena hapa katika nyumba yake tukufu, na lengo letu la kukutana ni kutekeleza faradhi ya swala ya Ijumaa. Ndugu zangu, Ijumaa ya leo ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi wa Rajabu. Rajabu ni katika miezi mitukufu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliitaja kwamba miezi mitukufu ni minne katika ile miezi yote 12, na Rajabu ni mmoja wao. Hii miezi minne mitukufu, utukufu wake haufikii Ramadhani, lakini pia utukufu wake umeshinda miezi mingine, kiasi cha kwamba ukifanya jambo la kheri katika mwezi kama huu wa Rajabu si sawa na kufanya katika miezi mingine usiokuwa Ramadhani. Na ukifanya jambo la shari katika mwezi huu wa Rajabu pia si sawa na shari katika miezi mingine. Yaani tuko katika muda wa kupatiliza, tuko katika muda wa kuanza kujiandaa na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na sisi Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametufundisha katika mafunzo mengi sana kwamba tuwe ni watu wa kutenda mema, mema ambayo hayaangalii msimu, sawa sawa ni mwezi mtukufu, sawa sawa ni mwezi ambao si mtukufu, ni Ramadhani si Ramadhani. Mtume ametutaka sisi tuwe ni watu wa matendo mema. Sasa ikiwa Mtume ametutaka tuwe ni watu wa matendo mema, je, unapoingia mwezi mtukufu tutatakiwa tuwe na matendo mema kiasi gani? Bila shaka ni mimbabi aula. Ikiwa miezi mingine fanya mambo mema, basi miezi mitukufu fanya mambo mema zaidi. Kwa hiyo tafuta, ndugu yangu, ni wapi ambapo kuna tatizo ama kuna shida ya maji, saidia maji. Wapi ambapo pana matatizo ya chakula, peleka chakula. Ni mahali gani kwenye kituo cha mayatima pahitaji ya nguo, chakula, vitabu, saidia mahali pale. Ni mtoto yupi ambaye yuwashindwa ada yake ya shule, saidia mtoto yule. Mahali gani pahitaji ya sadaka, toa sadaka. Yaani kwa jumla tuwe ni waja wa matendo mema mbalimbali, ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotuelekeza na Alivyotutaka tuwe. Lakini ndugu zangu, katika haya matendo mema kuna kitu cha ndani ambacho Mtume ametutaka tuwe nacho, na ndicho ambacho tutakizungumza leo katika huu ubainifu wa khutba ya Ijumaa. Kuna kitu Mtume ametutaka tuwe nacho wakati tunapotenda matendo mema. Kitu chenyewe maarufu kwa jina la alkhabia. Alkhabia ni ile hali ya Muislamu kuwa na matendo mema fulani ambayo hakuna anayeyajua, ni yeye na Mwenyezi Mungu peke yake. Kuwa na matendo mazuri ambayo ni siri yake na Mwenyezi Mungu, hakuna anayetambua siri hiyo ila ni Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na yeye. Sio kila tendo jema unalolitenda watu walijue. Hizi faradhi hizi zatosha watu kuzijua. Kuna matendo mema mengi yatakiwa yawe ni siri yako wewe na Mola wako Jalla Jalaluhu, na ndio kitu ambacho tutakachokibainishe hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an. Mwenyezi Mungu asema, in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqaraa fahuwa khairun lakum wa yukaffir ankum min sayyi'atikum wallahu bima ta'maluna khabir. Mwenyezi Mungu anasema mkizitoa waziwazi sadaka, ukitoa hadharani watu wote wakaona, fahuwa khairun lakum, fa ni'ma hii ni neema. Ukiamua kuna kutoa ukakusanya watu wenye kupiga mapicha wakakupiga mapicha, hakuna neno, fanya. Lakini Mwenyezi Mungu asema wa in tukhfuha, ukiificha ile sadaka ukaifanya kwa siri, watutuha alfuqaraa, ukawapa mafukara kisirisiri, fahuwa khairun lakum, basi hilo ni bora zaidi kwako wewe kuliko lile la kwanza la kufanya hadhara. Kutoa sadaka ukawapa mafukara na hakuna ajuae, ni wewe peke yako uliopeana na Allahu Jalla Jalaluhu. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani hilo ni bora, wa yukaffir ankum min sayiatikum, bali Mwenyezi Mungu atawafutia dhambi zenu mkifanya hivyo. Wallahu bima ta'maluna khabir. Aya hii tuliotanguliza kuisoma ni miongoni mwa aya ambazo Mwenyezi Mungu atuelekeza kwamba sisi hata kule kutoa kwetu tufanye ni kitu cha siri chajulikana na Mungu na sisi, tufanye ni kitu cha kificho. Kutoa toa watu kuona haya, lakini ukiweza watu wasione ni bora zaidi. Mwenyezi Mungu ataka hivyo, na ndiyo maana ukizisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam nyingi zimeelekeza katika jambo hilo. Nenda katika hadithi ya kwanza iliyotajwa na maimamu wengi akiwemo Al-Khatibu Al-Baghdadi katika tarikhi yake kumpokea Az-Zubair ibn al-Awwam kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man istata'a minkum an yakuna lahu khat'un min amalin salihin falyaf'al, yoyote anayeweza kuwa na amali njema ya siri, kuwa na amali njema ya kificho anayoijua yeye na Mwenyezi Mungu, tunasema nawe nayo, maadamu waweza jambo fulani kulifanya siri yako wewe na Allah, tumesema lifanye, lakini si faradhi. Faradhi ifanye watu wote wakuone wafanye faradhi. Hapa tunayozungumza hapa ni amali zingine njema mbalimbali. Mtume sallallahu alaihi wasallam ahimiza, ukiweza kufanya hivyo fanya. Ukiweza kuwa na amali ya Hicho kuwa nayo. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hadithi ya al-Imam Tabarani, Mtume asema kutoka kwa Sayyiduna Abi Umama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sadaqatu sirri tutfi'u ghadaba ar-rabb, sadaka ya siri, sadaka ya siri huwa inazima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe ukiwa una tabia ya kutoa sadaka kisirisiri, hakuna anayejua, bwana chukua hili, bwana mimi nimetoa, sitajwe, sitakujulikana, hiyo yazima hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tukasema Muislamu si kila jambo lake jema watu wajue. Kuna matendo mema ni abakie yeye na Mungu ndio wanaojua peke yao. Kwani hatuipitii ile hadithi ambayo imepokewa na Imamu Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Sayyidina Abu Huraira, Mtume alipoelezea wale watu saba ambao siku ya Kiyama watakwenda kutiwa chini ya kivuli cha Rahamani, siku ambayo hakuna kivuli ila hicho. Katika hawa watu saba kuna watu watatu Mtume aliwataja watafunikwa na kivuli hicho, na ukichunguza matendo yao mema walioyatenda yalikuwa ni matendo ya khabia, yalikuwa ni matendo ya kificho, hakuna anayejua ila wao na Mungu. Katika wao Mtume amewataja asema, warajulun, kuna mtu katika wale watakaofunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu, kuna mtu da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamal, ameitwa na mwanamke mwenye uwezo na ni mzuri. Si mwanamke tu hivi hivi, ana sifa mbili muhimu: ana uwezo, ana heshima, ana cheo, halafu ni mzuri. Akafarahika naye chumbani. Yule mwanamume akamwambia yule mwanamke, inni akhafu Allah, mimi namcha Mungu, siwezi kufanya jambo la haramu. Akaondoka akamwacha. Nani aliyokuwa hapo wewe mwanamume akikataa? Nani aliyoshuhudia? Hakuna, ila ni yule bwana aliyokataa na anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili limemfanya huyu mtu ataingia katika kivuli cha Mwenyezi Mungu. Mtume akataja mwingine, wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin fa akhfaha, mtu ametoa sadaka akaificha. Kuificha kule ni kukali, kuificha kule ni sana, kiasi cha kwamba Mtume asema hata la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, mpaka mkono wa kushoto hauna habari kwamba mkono wa kulia umetoa. Yani yeye mwenyewe kwa yeye mwenyewe baadhi ya viungo vyake havijui. Mkono wa kulia ndio unaojua, wa kushoto pia ameuficha, haukujua kwamba huu untoa. Atakuwa katika wenye kwenye vivuli vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yake ameifanyia siri sana. Mtume akataja mwingine akasema, wa rajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, mwingine ni mtu ambaye alikaa kando peke yake, hakuna anayemwona, akamtaja Mungu, akamtaja Mungu, akamtaja, akamtaja tena, mpaka machozi yakaanza kumbubujika kwa kule kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia hawa watu watatu, siku ya Kiyama hakuna asiyejua balaa zake, hakuna. Kila Muislamu yajua Kiyama ni namna gani. Ikiwa Mwenyezi Mungu amesema kwamba yule mwenye mimba ataizaa, watadau kullu dhati hamlin hamlaha, hata kama ilikuwa ya mwezi mmoja itazaliwa kwa namna ilivyo balaa. Siku hiyo ambayo hakuna kiwanja hata kimoja, siku hiyo ambayo ni ndefu kweli kweli, siku hiyo watu wakimbia Kila mmoja hamtaki mwenzake. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewatia kwenye kivuli, wanafinikwa, wako kwenye raha, waangalia watu wanavyotaabika tu, wao wametulia, wamepumzika. Na ukiangalia katika hao saba, watatu wazima wameingia mule kwa sababu ya matendo yao ya siri. Sisi ndugu zangu, katika mambo yanayotudhuru ni kwamba kila jambo twataka lijulikane, kila jema twataka watu wawe habari nalo. Kutoa hatutoi, na siku mtu akitoa basi atakaa aite watu wa media waje wampige mapicha apostie kwenye mitandao kwa maana yeye watoa. Sasa wewe lini utakuwa mtu wa siri wewe? Sisi kuswali ni balaa. Siku mtu akifaulu akaamka usiku akapiga rakaa mbili tu za tahajjud, basi masahaba zake wote watajua. Ni lini utakuwa na tendo jema baina yako na Mola? Wewe lako ambalo utasema hili mimi na Mungu lipi? Yote twashea pamoja, yote twayajua sisi. Tafuta jambo ambalo litakuwa khabia, litakuwa kificho, walifanya hakuna ajuae, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wewe unayelifanya. Nenda katika ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume aelezea watu watatu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wapenda. Hadithi imepokewa na Imamu Ahmad na Imamu Al-Hakim na wengineo. Mtume katika kuwaeleza hawa watatu, wawili ndio ambao tunataka zaidi katika hii hotuba yetu. Mtume asema, rajulun ata qauma, mtu aliwaendea watu, fasaalahum billah, akawaomba na akatumia jina la Mungu. Jamaa, nawaomba kwa jina la Mungu, mimi nina shida, mimi nina matatizo, nisaidieni. Famanauhu, hadithi inasema wakakataa, wakamwambia hatukupi, wakamkatalia yule mtu. Hadithi ya Mtume yasema wale watu walipomkatalia si wakaondoka. Fatakhallafa rajulun min aqabi alqaum, kuna mtu katika wale watu waliokataa alijibakisha nyuma, akasubiri watu wakatoka. Walipokuwa wote wametoka, yeye ndio yuko mwisho. Hadithi yasema fa'atahu sirran, akampa yule mtu kisiri. Watu wamkataa, watu wamemfukuza, lakini yeye alijibakisha nyuma nyuma, akampa kisiri. Hadithi yasema la ya'lamu bi'atiyatihi illa Allahu alladhi a'ta, hakuna anayejua kwamba yule mtu alimpa yule mwenye shida ila Allah na yeye. Mtu huyu Mtume asema Mungu yampenda, wampa mtu kisiri, watu wasijue, watu wamemnyima, wewe wampa tena bila ria bwana, bila kujionyesha. Mungu anampenda sana mtu huyo. Mtume akataja na mtu mwingine akasema, wa qaumun saru lailatahum, na mwingine ambaye Mungu yampenda ni mtu alikuwa katika msafara na wenzake, wanasafiri usiku, wakatembea wakatembea mpaka ikafika mahali hawawezi kwa usingizi. Jamaa, tupumzikeni, hakwendeki. Wakakubaliana, tupumzikeni bwana. Fanazalu fawadau ruusahum, wakaamua kuweka mizigo, wakajibwaga chini, wanapumzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema walipopumzika, faqama, kuna mtu mmoja peke yake alisimama, akaenda kando, akaanza kuswali, akaanza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaanza kujivundavunda mbele ya Mwenyezi Mungu huku akizisoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wamechoka, watu walala, yeye akakumbuka, la, mimi nitakamwabudu Mungu wakati huu. Mwenyezi Mungu yuwapenda sana watu hawa. Kwa nini? Kwa sababu mambo ya umema kuna mengine wameyaeka haya sisi na Mungu. Watu walikifanya matendo mema hata wake zao hawajui. Watu walikisimama tahajjud, mkewe hajui kwamba mume wangu yusimama tahajjud. Nenda Yule mmoja mkewe anasema mimi ilikuwa ikifika usiku mume wangu tukishajibwaga kitandani hunikumbatia kama namna mama anavyomkumbatia mtoto wake wakati wa kulala. Kisha mume wangu anapohakikisha kwamba mimi nishalala, huamka akatawadha akasali na kuswali sana. Siku hiyo nikamwona, nikamwambia, irham nafsaka ya Aba Abdillah, taratibu, umeswali sana wewe, kuanzia kuone ukifanya ibada muda mwingi. Bwana akamjibu mkewe akamwambia, yushiku an arquda raqdatan la aqumu minha zamanan tawila, mke wangu mimi nitakuja kulala usingizi mrefu nsisimuke tena, akimaanisha nitakuja kufa. Kwa hiyo maadamu nitakuja lala usingizi mrefu ambao siamki tena, wacha hivi sasa nipatilize kuamka ni muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu yufanya kwa siri, mkewe hana habari, mkewe hajui. Ikiwa mambo yamefikia kumficha mke, wa sisi wengine tutajua wapi? Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuna watu watatu Mungu yuwapenda. Hii ni hadithi nyingine. Katika jumla ya hao Mtume akataja mtu mmoja akasema, alladhi lahu imra'atun hasna'u wa firashun layyinun hasan, mtu ana mke mzuri na kitanda laini halafu kizuri. Mtu huyu hadithi yasema fayaqumu min al-layl, usiku yuwasimama, fayadharu shahwatahu, amwacha mkewe, aacha matamanio yake, yuacha kando. Akimwacha mkewe yuepuka kando, fayadhkuruni, yuantaja mimi Mola wake. Akinitaja mimi, wayunajini, yuanong'ona na mimi, anaambia maneno ya siri, yuanyenyekea. Mwenyezi Mungu huyu mja yuampenda. Sababu kubwa ni kwa sababu amejitahidi kuwa na ibada ya kificho baina yake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hivi ndivyo mambo yalivyo, hivi ndivyo inavyotakikana. Mema fanya, mazuri kuwa nayo, lakini katika jumla ya hayo tenga mambo fulani, haya na yajua mimi na hakuna mtu mwingine ila Mwenyezi Mungu ndo anayejua, ni Mola wangu na mimi. Tenga hayo. Alkhabia yatakikana kwa Muislamu yoyote. Angalia wewe, Sayyiduna Bilal radhiallahu anhu, Mtume alipopelekwa mbinguni Israi na Mi'raj, aliposhuka katika maneno aliyomwambia Bilal, alimwambia Bilal, hadithni biarja amalin amiltahu fil Islam, tarajia nitakuokoa kwa Mungu wewe kuanzia uingie kwenye Uislamu. Hebu nielezee. Fa inni sami'tu dafana alayka baina yadayya fil janna, mimi nimesikia viatu vyako vyatembea mbele yangu peponi. Bilal, ufanya nini? Hebu nielezee njue. Mimi niko mbinguni na kusikia wewe janna viatu vyako watembea, umfanya jambo gani likakufikisha huko? Bilal akajibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambia Rasulullah, basi mimi nafanya nini? Mimi hakuna mfanyacho, ni haya kawaida tu, lakini ninachokumbuka ni kwamba hakuna siku ambayo nimekwenda kushika udhu ila udhu ule nitakaa nao mpaka mswali swala ambayo Mwenyezi Mungu ameniandikia faradhi. Kila nikitawadha ule udhu sikubali uvunjike mpaka niuswalie. Kila nikitawadha, labda hilo tu, yaani hata yeye mwenyewe hana uhakika kwamba ni hilo, hakutaja kabisa. Mimi naadhini ya Rasulullah, labda ni ile dhana yangu. Hakutaja Rasulullah, labda ni kwamba mimi nilipitia shida kabla kusilimu kwangu. La, hata ni kitu kingine ambacho hata mimi ninakukumbuka, labda kwamba kitawadha huo udhu ule nakaa nao mpaka niuswalie. Amali hii hakuna aliyekuwa akijua, ni yeye tu Bilal.
Ndio ilomfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikia huko peponi, takaso za viatu vyake zatembea ndani ya pepo. Wachilia mbali Sayyiduna Bilal, mwangalie Sayyiduna Umar ibn al-Khattab. Sayyidina Umar alikuwa na tabia akifuatafuata vijinjia vya Madina, akienda huko kando kuna kinyanya cheusi peke yake, akiingia pale akimfagilia nyumba, akimsafishia vyombo, akimpangia pangia, kisha akimwaga akienda zake. Kesho una shida gani? Kama ana uwezo yuitatua ile shida yake. Ghafla Sayyidina Umar alikuja tahamaki, kila akienda yakutane mambo yashafanywa, kila akifika kushafanywa kila kitu. Akajiuliza, nani huyo anayemtangulia? Na haya yametajwa na Ibn al-Athir na wengineo. Huyo anayemtangulia nani? Akaamua nitamchunguza, nitamjua. Akichunguza akampata huyo anayemtangulia ni Sayyiduna Abi Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu. Na wakati huo Sayyiduna Abi Bakr ndio khalifa wa Waislamu, yani ndio Amirul Mu'minin wa kwanza. Yuatoka yeye mwenyewe, hakuna anayejua. Yuaenda aingia, amsafishie, ampangie, amtumikie, kisha atoke kisirisiri aende zake bila kujulikana na mtu yoyote. Matendo haya ukiwa nayo, ndiyo ile siku wewe ukiwa na shida, Mungu atakuondolea shida zako. Matendo haya ukiwa nayo, ndio ile siku ukiwa na matatizo yatatatuka, kwa sababu wewe na Mungu muna siri ambazo hakuna anayezijua, siri za matendo mema. Ukiwa na matendo sampuli hii, wallahi utakuja patwa na shida wewe uone mambo yamefunguka bila kujua yamefunguka namna gani. Nenda kaisoma ile hadithi ya watu watatu, utaelewa haya ninayoyasema. Wale watu watatu waliokuwa safarini, na hadithi ni sahihi. Safarini, safarini, jioni imeingia, hakwendeki. Wakaona tupumzikeni. Tupumzike wapi? Wakaona pango, tuingieni ndani ya hili pango tupumzike kidogo, halafu tutaendelea na safari. Walipoingia kwenye pango, hadithi yasema fanhadarat sakhratun, kuna kijiwe kikaanguka kikaziba pale walipoingilia, ikawa hakutokeki tena. Sasa wakati wako ndani wao wakaanza kuambiana, jamaa, hakutokeki, tufanyeje? Wakajaribu kutumia nguvu zao za kibinadamu, miili yao kusukuma, wapi? Wajaribu kupambana na lile jiwe, wapi? Haliondoki. Walipong'ang'ana na hakuna tena njia, wakakubaliana kila mmoja wetu ataje matendo yake mema anayoyakumbuka ameyafanya kwa Mwenyezi Mungu, huenda hayo matendo yatatutoa hapa. Na ukipitia ile hadithi, kila mmoja alitaja tendo la siri, hakuna alikuwa akilijua. Wa kwanza alisema, mimi nilikuwa na wazazi wawili. Ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili na nilikuwa na wanyama wangu, mkena nikikama maziwa, mengine nauza, mengine familia yangu, mengine wazazi wangu, lakini namba 1 naanza na wazazi. Siku hiyo nikachelewa, nilipokuja na maziwa wazazi wangu wamelala. Anasema nilisimama na chombo cha maziwa usiku kucha kwa heshima ya wazazi, siwezi kuamsha. Na wasibiyatu yatawaghauna tahta qadami, watoto wako hapo kwenye miguu walia, wasikia njaa, lakini mimi nasema wazazi wangu kwanza, sio wapi wanangu, mpaka kwanza nianze na wazazi. Nikaendelea namna hiyo, nimesimama mpaka asubuhi, hawakuamka. Asubuhi ndo wazazi wangu waamka. Ule bwana asema, ya Rab, hili tendo jema halina shaka. Ikiwa hili tendo ni jema na umelipenda, tufungulie tutoke. Na kwa kuwa tendo jema kweli na la siri, siku hiyo aliposimama nani alojua? Kijiwe kikafunguka kidogo, lakini bado kutoka haiwezekani. Mwingine naye akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na binti ya ammi yangu, nampenda kweli kweli, na nimejaribu njia zote za kumpata, nifanye naye machafu, haiwezekani. Kila nilivyojaribu ujanja wangu wote nimeshindwa. Hata alammat biha.
Sanatun min as-sinin, akaja akapatwa na matatizo, kuliingia shida na matatizo yake aliokuwa na uwezo wa kuyatatua mimi, akanifuata mimi nina shida kadha na kadha na kadha, mimi nikaona hii ndio chansi, nikamwambia si wakumbuka na wewe ombi langu mara ngapi nakufuata wanikatalia, basi leo tulipane, mimi nitakutekelezea yako na wewe mtekelezee yangu. Yule mwanamke kwa matatizo yako makali hana budi kukubali. Hadithi yasema alipokuwa amefarahika naye, hata idha jalasa baina shu'abiha al-arba'a, alipokuwa ameketi katika pembe zake nne, yani ni yeye na yule mwanamke, hakuna kilichobakia. Alipokuwa anataka kufanya ile tendo, yule mwanamke akamwambia, mche Mungu, ittaqillah, muogope Mungu, wala tafudha alkhatama illa bihaqihi, pete usivunje ila kwa haki yake. Akikusudia kama kweli wanitaka njoo nioe, ndio haki yake. Yule bwana asema niliacha, sikufanya, nikaondoka kwa kule kuambiwa mche nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikaacha maasi. Nani aliokuwa hapo kwa mwanamume akikataa? Hakuna. Ya Rabbi, ikiwa tendo hili ni jema, tufungulie tutoke. Kijiwe kikasonga tena, lakini bado hawawezi kutoka. Yule watatu naye akasema, Mola wangu, mimi nilikuwa na wafanyikazi, istajartu ajira, niliajiri watu mimi wanifanyie kazi. Ilipofika wakati wa kuwalipa, kila mmoja nilimpa mshahara wake, mmoja sikumuona, yuwapi nimpe, hayuko, amepotea. Asema ile haki yake ndiye hifadhi, nikaihifadhi, nikaona wacha hii haki yake niifanyie biashara. Nikanunua mbuzi, mbuzi wakawa wengi, wakaanza kuzaana, nikawa na mbuzi 20, kizizi, kukaongezeka na mang'ombe, kukaongezeka, ikawa mimi ni mfugaji mkubwa. Lakini asili ya ule ufugaji ni mshahara wa yule bwana. Asema baada ya miaka mingi ndio yule bwana anajitokeza, amekuja aniambia, wanikumbuka? Nakukumbuka. Wewe si ndio yule ambaye uliondoka kabla nikulipe? Ndio mimi ninakuja leo nataka mshahara. Yule bwana asema na mimi nikamchukua, nikaenda naye kwenye mazizi yote, nikamwambia waona haya mazizi ya ndio mshahara wako, chukua uende. Bwana hakuamini, wanitania hizi zote? Asema nikamwambia naam, hizi zote ni zako. Asema na yeye yule bwana alichukua kila kitu, hata kimbuzi kidogo hakunipa kama asante, alichukua zote akaondoka. Lakini mimi niliyafanya yote hayo kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilirejesha amana. Ya Rabbi, ikiwa na hili njema tufungulie tutoke. Hadithi yasema jiwe likaondoka, fahara juu ya mshuna, wakatoka watembea kana kwamba si wao waliokuwa kwenye yale matatizo wako ndani ya hilo. Nini kimewatoa hapa? Nguvu gani imetumika? Kama ni nguvu zao za kimwili walishindwa. Nini kilichowatoa? Ni alkhabia, ni matendo yao mema wanaoyatenda ambayo ni siri yao, hakuna anayejua ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika surati Al-A'raf, wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifa, mtaje Mola wako moyoni mwako, mtaje kwa unyenyekevu, mtaje kwa kujificha, usionekane na watu. Si kila ukishika tasbihi ni lazima watu wajue wewe una tasbihi. Si kila ukiswali lazima watu wajue wewe waswali. Si kila ukitoa ni lazima watu wajue untoa. Kuna mambo mengine yabakishe, yabakie baina yako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu Ali Zainul Abidin ibn al-Husayn alikuwa akibeba akilisha nyumba 100 katika nyumba za Madina. Nenda kasome katika tarehe, nyumba 100 usiku usiku, yuamka akabeba unga akaweka mlango huu, akaweka. Watu wakiamka alfajiri hawajui, na walichunguza, waliochunguza hawakumuona. Siku alipokufa chakula kikakatika, wenye kumuosha wakapata alama za Ilisha zile nyumba 100 ni mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, si mwingine. Ndugu zangu Waislamu, haya tuliyobainisha katika hii bayana ya khutba, na tuipate ile sura kwamba Muislamu asiye kila tendo lake jema lajulikana na kila mtu, faradhi zijulikane. Usiswali kisiri, usiwe huonekani msikitini, ukiulizwa wasema naswali kisiri. La, swali msikitini. La salata lijari lmasjidi illa fil masjid. Swala iswali msikitini ya faradhi, watu wote wakuone waswali, lakini kuna matendo fulani yabakishe Allahu na wewe. Haya hakuna anayejua. Kuwa na sadaka zako, kuwa mtu wa kusaidia mayatima, kuwa mtu wa kusema ukweli, kuwa mtu wa kuamrisha mema, lakini kwa namna ambayo kwamba haijulikani na mtu. Na ukidumu katika hali hiyo, basi ipo siku lau utatokewa na matatizo, basi hayo uliokuwa ukiyafanya katika mambo mema wayafanya kisiri, ndio yatakayokuokoa na kukutoa katika yale matatizo yaliyokufikia. Ndugu zangu, tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe waja wa khabia, atujalie na sisi tuwe waja wa matendo mema ambayo yajulikana na Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake, na ayajalie matendo haya yawe ni ya ikhlasi, yawe ni matendo ambayo kwamba yamekusudiwa Mwenyezi Mungu, hayana kujionyesha wala hayana lengo lingine lolote isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na tumwombeni Mwenyezi Mungu atujalie tuwe min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.